Proverb 18 verse 16. Methali 16. 18 16, 18 16. Kipawa cha mtu ni cha thamana machoni pake, si machoni pa jirani, si machoni pa mtu rafiki, lakini machoni pako mwenyewe. Why? Because ni chako. Na maandiko yanasema popote kigeukapo hufungua milango. Your gift will, it is your gift that will open your door.
Zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu.
Humpatia nafasi. Zawadi ya mtu humpatia mtu nafasi. Joseph akiwa kwa prison alikuwa anaogopa Mungu, lakini hiyo prison haikuheshimu maombi, haikuheshimu kufunga, haikuheshimu, iliheshimu kipawa. In that prison, Joseph aliamua kusaidia watu waliokuwa na ndoto ambayo ilikuwa ni mbaya. Wakaota ndoto, mfalme alikuwa amewatupa gerezani, Joseph akatupwa pale. Lakini ndoto walioota haikuhitaji maombi wala kufunga wala kusoma maandiko, ilihitaji karama, kipawa, zawadi, interpretation of the dream. You need the gift of interpretation. Joseph akatumia ile, si kujisaidia, kuwasaidia wale waweze kuelewa. Akasema, wewe mmoja, wewe utarudishwa kwa nafasi ile, lakini wewe mwingine uliona vitu kila juu ya kichwa yako, wewe umeenda. Baada ya interpretation hiyo, hawa jamaa wakarudishwa. Mmoja akauawa, wa pili akarejeshwa nafasi yake. Na Yusufu alimwambia, utakapoona mema umerudi kwa hiyo nafasi na maneno nimekutabiria imetokea, basi mwambie Farao ili mimi nikumbukwe, sababu niko hapa kimakosa. The Bible says ya kwamba alipomaliza kurudi kwa nafasi yake akamsahau Yusufu. Tenda mema, nenda zako, usikufikiria watu watakukumbuka. Hata hii Bumala nimehubiri Injili na bado nitarudi kuhubiri Injili kali nzito sana hapa. Nitarudi kuhubiri, lakini sitakuwa nahubiri ati ndio watu wanikumbuke. Kwanza nikirudi kwa crusade hapa, nitahubiri kama mtu ambaye ni mgeni saa hiyo, mwenye sijawahi jua mtu yeyote hapa. Yes. Sihubiri ndio watu wanikumbuke. Mimi nafanya kile nimeitiwa. Alisema nendeni mkahubiri, na una hiyo kipawa, una hiyo neema, na amekupa huo uwezo. Go and do it. Ukimaliza kufanya, mwachia Mungu kazi nyingine. Alisahaulika. Fanya mema tu na kipawa chako. Kama ni ushauri, shauri watu na uachie Mungu. Wewe unataka kusaidia mtu awe afaulu. Kuna watu kwa huko Mombasa, mtu anakuja kwangu ajui chochote hata kuvaa. Mama mzima, fundisha mpaka hata kuvaa. Mimi fundisha kuvaa viatu, unavaa una machi hivi, jaribu kukaa hivi. Mama yako akikuona hivi atatafuta wale wengine, achana nayo. Kaa hivi, oh, tumeshaoana, umeshaoana, uchafu chafu, achana nayo. Kaa vizuri, ile sindilia ndani fua iwe safi. Wacha mama akivaa hivi imeoza, inanuka. Oh, mama yangu anigusi kwa muda, akuguzi, hufai kuguswa. Kaa namna hiyo, unakaa na unakalia nani? Ukishamfundisha amekaa vizuri, sasa anabadilisha manguo mazuri. Yeye pia anaweza kunena, na mke wake mbona hajabadilisha nywele? Mimi nikufundisha, wewe pia unafundisha mke wangu wewe. Mimi nilikufundisha bwana. Kuna wanaume nimefundisha kufunga tai Mombasa. Thank God hapa mmejua wengi.
Huyu ndiye hajajua anafunga anaachanga ni. Ona vile anaka. Unaona tai hiyo ilikuwa imesimama tu. Sasa naye akikuja kama imesimama hivyo na ameoa, mpaka lazima tuulize mke wako yuko wapi? Sababu si akitoka mke alikuwa, si ndio? Sasa aliangalia, unajua watu wengine ni visirani kwa ume zao, wake zao. So mke anasema acha aende, kwa nini? Acha aende akifana hivi. Wamcheke. Kuna roli ya mke. Wale mkono wake kuna roli ya wake. Sawa? Anakuangalia, anasema angusha hiyo. Rudisha hiyo hivi. Naona wahubiri wengine wanakuja kwa madhabahu inakaa hivi. Kwa wahubiri wengi sana kuja kwa madhabahu tai inakaa hivi. Amen. Amen. Washirika wanafurahia na wanasema na huyu hakuangaliwa na mke wake hamna. Unaona, ukiona mhubiri tai inakaa hivi na amekuja kwa madhabahu, hiyo ni ishara kukuambia kuna tatizo kwa hiyo kati yake na mke wake kuna tatizo. Ukiona inakaa hivyo huwa iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna mwingine longi ilikuwa imeraruka kabisa. Longi imeraruka, alafu siku hiyo Roho wa Mungu akawa juu yake kiasi ya kwamba alirukaruka mpaka akaketi, ikabidi aketi akidemonstrate kitu fulani, hiyo longi ikafunguka yote mbele, watu wanacheka, anafikiria ni mafuta yaliyo juu yake, kumbe comedian. Comedian. Eh? Maisha ni mema ndani ya Yesu. Mungu akusaidie gift yako ya mke iwe ya faida kwako. Yeah. Do you know, let me tell you, men and women, wamama wale mnasema ati nikuje nihubiri hapa Tuesday, mtakuwa kweli? Mbona wako tu wachache hivi? Hebu inua mkono wa mama nione. 1 2 3 4. Mnataka nikuje nihubirie nyinyi siku ile? Ama mjatangaza, mmeondoa? Hiyo kitu iko kweli? Iko? Oh. Itakuwa Wednesday. Itakuwa Friday. Okay, lakini sasa wengi wa mama ambao mko hapa hamna waume. Wengi hamna. Si wengi mnakaa peke yenu. Wachache mko nao. Wale mko nao shukuru Mungu. Wewe ni gift ya huyo mzee. Wewe ni mama uko na mume, sema mimi ni gift ya huyo mzee. Huyo mzee si gift yako. Wewe ndio gift yake. Jamani, mimi nawasaidia. Huyu mzee ni mzee, ananishinda miaka mbali. Mama ni gift ya mzee. Kati ya mama na Adam na Hawa, ni nani Mungu alileta kupitisha mbele ya mwingine? Hawa aliletwa kupitishwa mbele ya nani? Ya Adam kama zawadi. Jamaa akafurahia hiyo zawadi. Look at somebody and tell somebody, I'm a gift. You are a gift to your family as a father. You are a gift to your husband as a wife. You are a gift to that home, that family as children. Nyinyi ni vipawa kwa hiyo familia. Kila mtu kuna sehemu ambaye yeye ni kipawa kwa ajili ya kufanya mambo fulani. Maandiko yanasema kipawa cha mtu kinampatia nafasi mbele ya watu wa heshima. Milango ambayo maombi imekataa kufungua, kipawa kitakufungulia. Masomo haiwezi kufungua, kipawa kitafungua.
Gift inafungulia watu ambao hata wajui kurabashika. Wanasimama na watu wakubwa mahali hawajui hata kusema Bwana Yesu asifiwe, lakini kwa sababu wamekimbia mbio, miguu ya kulungu ikawa kipawa, wakawekwa katika vyombo vya habari, wanatangazwa bila kulipa chochote kwa sababu ya kipawa. Na unajua, ikiwa ndani ya Kristo una hii vipawa, imeongezeka sana, kwa sababu wewe unaongeza maombi juu, unaongeza utaua juu, unaongeza kutafuta Mungu na hofu ya Mungu na heshima ya Mungu juu, basi hiyo kipawa kinakuwa zawadi kwa mataifa, zawadi kwa nchi, zawadi kwa kijiji, zawadi kwa familia yenu. Na watangaza muwe zawadi katika mafamilia zenu, na watangaza muwe vipawa katika maisha ya watu, muwe vipawa kwa maboma za watu, in the mighty name of Jesus. Somebody shout yeah! God make you a gift. Mungu akufanye kuwa zawadi kwa mtu ambaye alikuwa anakuhitaji. Mungu akufanye kuwa kipawa katika hiyo boma. Mungu akufanye kuwa kipawa katika hiyo kanisa. Mungu akufanye kuwa kipawa kwa hiyo community. May the Lord make you become a gift, a talent in the name of Jesus. Somebody shout yeah, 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 yeah. Mungu akufungulia milango. Utafungua milango ya watu wengine watapita, maana wewe ni kipawa. Utafungua milango na watu wataingia, because you are a gift. Hallelujah. You are a gift. Shout, I am a gift. Haujawekwa duniani kama chombo ambacho hakina msaada kwa watu. Umeumbwa kwa wakati huu na umelindwa na Mungu kwa wakati huu kwa kusudi fulani, ili kwamba 2025 ingawa inaisha bila wewe kuona, lakini 2026 inakuja. God shall make you become a champion in the name of Jesus. You shall become a gift in that home. You shall become a gift in that family. You shall become a gift in the life of that man. You shall become a gift in the life of your children. A gift of God who opened doors in the name of Jesus. Hallelujah. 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 I see you becoming a gift. Unafanyika kipawa. Watu wanaweza kuwa wamedharau, wanasema huyu ataweza, lakini kwa kile ambacho Mungu amefanya ndani yako, maombi ambayo watu wamekuombea, neema ambayo imekaa juu yako, utawezeshwa kuyafanya. Utajenga hiyo minara, utajenga hiyo manyumba, utajenga hiyo maboma. You become a talent, you become a gift in the life of man. Somebody shout, yeah, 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 yeah. I announce you to be a gift. Na watangaza muwe vipawa katika tauni ya Bumala, muwe vipawa katika kaunti ya Busia, muwe vipawa katika region ya Western, muwe vipawa kaunti hii ya Kenya, muwe vipawa. Hallelujah. Hautazikiwa na watu. Ukizikwa kabla ya wakati kwa kipawa chako, ninakutangaza wale ambao vipawa vyenu vimezikwa kabla ya wakati, na wanyunyuzia mafuta ya neema, hiyo vipawa vitokee tena, hiyo vipawa viinuke tena. Ulikuwa unaona uone tena, ulikuwa unaimba imba tena, ulikuwa unasoma soma tena, ulikuwa unafunga funga tena. Somebody shout yeah! Don't bury your gift. Usizike kipawa chako, usizike talanta yako, usiweke chini upanga wako.
Kwa sababu fulani hajui, hadi kwa sababu fulani haelewi, hadi kwa sababu fulani amenisengenya, hadi kwa sababu fulani amenikosea. No, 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 no. Usiweke chini upanga, usiweke chini kipawa, usiweke chini karama. Tumia kipawa chako, itakusaidia kubadilisha maneno in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Umepewa kipawa, utumie kukanyaga mashetani na mapepo. Kwa kipawa chako mashetani itainama, mapepo itainama, roho za masengenyo zitainama, roho za vikwazo vitainama, majitu ya momala itainama, majitu ya mabomani mwenu itainama, mioyo mibaya itainama, maroho za majivuno itainama. Somebody shout, I hear you sir. Kipawa cha mtu kinampatia njia. Na watangazia mtakaposimama na mtumie vipawa vyenu katika maeneo yote ya maisha, Mungu akufungulie njia, Mungu afungue milango ya chuma. Mambo ambayo yamekataa kwenda kwa sababu ya vipawa vyenu, hayo mambo na yatangaza yaanze kwenda, na yatangaza yaanze kwenda, yatangaza yaanze kwenda. Yusufu alisahaulika, lakini kipawa hakikumsahau. Maandiko yanasema baada ya miaka miwili, Mungu ambaye anapeana vipawa akarudisha ndoto tena kwa gereza. Maandiko inasema mtu akaota, lakini katika palace, na ikashindikana mtu mwingine ambaye atatafsiri. Yule mfalme akarudi kule gereza, akaangalia ule mtu akamwambia, jamani, nitafanya namna gani? Yule jamaa akakumbuka, akasema miaka miwili iliyopita kuna mtu alitabiria katika gereza, lakini nikafunguliwa, maneno yake yalifanyika vile vile, yalifanyika. Na kutangazia alasiri ya leo, wale ambao ulitendea mema na wakasahau, kuna kitu kinaenda kutokea maishani mwao ambacho kitalazimisha watakukumbuka wenyewe. They shall remember you. They shall remember you. They shall remember. They shall remember. Wewe tenda mema, nenda zako, wasahau wasahau. Kuna kitu Mungu akafanya maishani mwao, watalazimika kukukumbuka. Mfanyikazi akasema, nilisahau kwa miaka miwili, yule mtu alinitabiria na kanifafanulia na ikatokea hivyo, lakini sasa sijui kama baada yako kwa gereza. Wakatuma na mtu akampata Yusufu. Yusufu akaja. Sasa hiyo kipawa hakibaki kipawa, ni kipawa kimeongezeka na ushauri tena, ni kipawa kimegrow, ni kipawa kimeandaliwa. Yaani Mungu anakucheleweshwa ili watu wasikukumbuke mapema, maana alijua ukikumbukwa mapema utapata tu baiskeli, ukikumbuka mapema utajengewa kanyumba kadogo. Lakini Mungu alingojea wakati wake, alingojea masaa yake kwa kila ambacho alitaka kufanya. Maandiko yanasema in the right time, in the book of Isaiah, the Bible says at the right time the Lord shall make it come to pass in the name of Jesus. Walikusahau, lakini masaa imefika tu sasa. Tumia kipawa kuwafanya wakumbuke. Tumia kipawa wanyenyekee. Tumia kipawa kwa service ya Mungu na service ya wanadamu, wao wenyewe watakukumbuka. Haleluya. Angekumbukwa kabla ya masaa miaka miwili, hangekuwa prime minister. Lakini kipawa kina muda wake. Mungu alitaka asahaulike ili kipawa kiongezeke na maarifa. Maarifa yalipoongezeka, masaa ya sawa ikakuja. Bwana akaleta shida katika ikulu. Na waombea mchana wa leo kwa vipawa ambao mko nazo, Mungu atainua shida na matatizo kwa maboma za maadui zenu. Maadui zenu atainukiwa na matatizo ambayo wewe peke yake ndio unaweza kupeana hiyo ushauri. Jefta alikataliwa kwa sababu ni mtoto wa kahaba. Maandiko yanasema wakamkataa. Alipokuwa mtu mzima wakamkataa. Akasema hutarithi katika hii nyumba, maana wewe mama yako ni kahaba. Haijalishi ulizaliwa na mama kahaba. Yesu si kahaba. Yesu amekukubali. Yesu amekupokea. Na Yesu anakuondolea aibu na anakuvalisha heshima ambayo wanadamu wameikataa, lakini Mungu anaivalisha mbele yao. Yesu, mbegu ya Yesu ikikuingia, zawadi ya hali ya juu imeingia, karama ya juu imeingia. Hiyo karama utaangusha. Wakikataa wamekubali, utaangusha. Wakuwinda na mapanga na majembe kwa njia, utapita. Watakuwinda na majambazi na mabunduki, utapita. Wakurushia uchawi, utapita. Watega uchawi kwa nyumba yako, itaisha. Watega uchawi kwa gari yako, utapita. Somebody shout, nitapita. Na watabiria mpite. Kwa neno hili Mungu awasababishe mruke ule uchawi ambao mlikuwa mmetegewa leo kwamba mtafika Disemba na muingie Januari. Hiyo uchawi na kutabiria uruke hiyo uchawi in the name of Jesus. Miguu yako ikanyage njia ambayo hiyo uchawi haingeweza, in the name of Jesus. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kanyaga, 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 kanyaga. Sikia. Yeyote ambaye Mungu amekusaidia kunisikia leo, zawadi iliyo ndani yako isababishe maadui zako wapige magoti mbele yako. In the name of Jesus. Una kitu cha maana, hufai kufia kwa hiyo shimo. Umebeba elimu ya maana, hufai kufia mahali ulipo. The Lord is about to take you out. He's not about, he's taking you out now. He's taking you out now. He's taking you out now. Yeah. From today, you are going to rule your enemies. Inua kipawa juu, ukitumikishe. Weka mbele ya watu, wapende wasipende, wakubali wasikubali, weka mbele yao. Watu 50 watakukataa, watu 5,000 watakukubali. Tumia kile uko nacho. Kama unaweza kuchekesha, chekesha watu. Haitakuondolea wokovu. Utakuwa unaponya mioyo ya watu. Kuna mioyo ya watu ambayo inaponywa kuliko kwa sababu ya kuchekeshwa kuliko kuombewa. Kuna watu wanapona kwa kuombewa. Kuna watu wanapona kwa kuimbiwa tu. Una sauti nzuri, weka zawadi ya wimbo. Haleluya. Fanya kile unaweza. Fanya kile unaweza ili Mungu apokee utukufu na mwanadamu apokee nini? Heshima. Unaelewa? Mwangalie mtu mwambie, fanya chochote unaweza cha kusababisha Mungu apokee utukufu na mwanadamu asongeshe hatua njema maishani. Mwambie fanya chochote. Fanya chochote. Fanya chochote.
Tumia miguu yako, fanya kitu. Tumia mikono, fanya kitu. Tumia akili, brain, fanya kitu. Do anything that you know. Number one, glorify God. Number two, it benefit people. Do it. Haijalishi nani anaipenda, nani hapendi. Kuna watu walioolewa na makomedian. Ambia kusimama na kuangusha longi, kuifanya longi inaanguka na kuchekelewa chekelewa. Mimi siwezi kuwa mke wako. Mtu aina hiyo ni aibu kwa watu. Ni aibu kwa watu, lakini hiyo longi akiweka hapo na kuchekelea inakaa kama inaanguka na kuchekesha watu. Unaona akifanya hivyo, ndio nywele ya huyo mwanamke itasongwa vizuri. Na huyo mke wake anasema mimi sipendi hiyo, hiyo ni aibu, siwezi kuwa mke wa hiyo. Wewe kama huwezi kuwa mke wa mtu aina hiyo, ndio maana unaambiwa usiolewe ghafla ghafla. Angalia mtu wa sawa kukuoa. Usiende na mtu ambaye ako na vitu ambavyo hupendi. Sasa kama ameitwa kama comedian, amepewa hiyo, na wewe unasema mimi nampenda lakini sipendi hii tabia. Nenda ukuwe daktari, uvae suti ya white na kuvaa vizuri, akuonekana makalamu hapa na mshipi kwa shingo. Kitembea, mimi ndio nitakuwa nasikia vizuri, huyo ni mke wa mimi, ni mume, huyo ni mume wangu huyo. Si mko na vitu kama hiyo wadada? Class, eh? Class, that's my class. Na kama ameitwa na hiyo, kama amefanywa hivyo, maana nimekuambia Mungu hupeana talents, vipawa, na Mungu hupeana hizi zawadi. Kuna watu wamezaliwa nayo, kuna wengine wanapokea wakati wanapata Kristo. Sasa na ujue zawadi zote, karama zote ambazo unazipokea by the Holy Spirit, usifikirie zote ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo peke yake. Zingine zinasaidia secular world, zinajenga secular world, na secular world inapojengwa ndio mwili wa Kristo unajengeka pia. Nikuulize, Mungu alisaidia nipate hiyo kitu nataka kuuliza, kwa sababu nataka kuuliza inaenda mbali tena, naona inatoroka. Lakini ni point nzuri sana. Ni point nzuri. Wangapi umepanda gari mkija hapa leo? Umepanda gari ndio ukafika hapa, ama tukutuku? Hey, kanisa yote hey, na wao. Mnatoka hapa karibu tu, ama mmepiga tu miguu? Toka kule mahali mmetoka. Zawadi yenye Mungu amewapa ya miguu chuma. Umepanda mguu, mpanda gari? Pikipiki ya nani? Umelipa? Pikipiki ni ya nani? Umjui? Ni mtu ameokoka? Eh? Hata hujui. Kwa barabara. Eh. Hallelujah. Umepanda gari ya nani? Oh, boda ameokoka. Mbona umeitumia na umeokoka? Vitu ambavyo mko navyo ndani ya Kristo si vya huduma za Mungu peke yake. Ni vya huduma ingine ya ulimwengu ambayo ukiifanya kwa ulimwengu ndio maana Mungu alikupa wewe uliye ndani ya Kristo, ndio uifanye kwa ulimwengu, ndio ulimwengu ufanyike kile Mungu alikuwa anataka kwao. Hey, hallelujah. Karama, vipawa. Kipawa cha mtu humpa nafasi. Pokea hiyo nafasi. Kipawa cha mtu hufungua milango. Hiyo milango ifunguliwe kwako. Kipawa Cha mtu humheshimisha mtu. May you receive that respect. Pokea hiyo heshima. Kipawa changu kitaniheshimisha. Kipawa changu. Hii spiritual solution production zenye huwa nafanya ndio zimefanya nimesalimia na watu ambao ni wakubwa. Usiogope ni nani atakuita majina. Wacha watu wakubandike majina. Nimekuambia laini za kuangalia ni mbili tu, kama inamtukuza Mungu na kama inafanya nini, inaheshimisha mwanadamu. Mungu anajua kwa nini amekuruhusu kuwa hai na kuwa kwa ulimwengu ulio wa sasa na watu wa aina hii, wa kaliba hii, watu walio na tabia za aina hii, matatizo ya aina hii. A gift. Kipawa chako kinatakana kusaidia kuongezeka katika kila eneo chenye unatumia, iongezeke. You have to multiply, you have to increase. Yes, your gift is very important. It's given with ability na uwezo kukusababisha kusonga hatua. Wapendwa, tusikae tu na ngoja mtu mwenye atafanya. Wewe jitabishe ukitafuta ili uwe mmoja wale watafanya. Na hata kama hujui hiyo kipawa, ndani ya Kristo utakikumbuka na utakipata. You can't be confused in Christ. You receive that gift. You know exactly why I'm saved in that particular time. What am I supposed to do? Utajua. Muruhusu watoto waingie. Mnaona secular ya education ya Kenya vile imeenda. Si mmeona? Imerudi kwa kulalia mambo ya talents. Wametoka kwa academic sana. Sasa syllabus yao imewekwa kwa, ndio unaona hii mtaala mpya imetokea hiyo. Kurealize the gift and talents za watoto. Na mtu asoma akikuza hiyo, because niliwaambia kuna process ya vipawa kuandaliwa. Kipawa kuandaliwa kuna process, inategemea ni kipawa aina gani na ina process yake. Kila kipawa kiko na process yake. Vile nabii anaandaliwa sio vile pastor anaandaliwa, wako tofauti. Vile mtume anaandaliwa, ofisi ya utume ni tofauti na ofisi ile ingine. Na pia wote wanaweza kuwa mitume, lakini assignment ni tofauti. So inabidi tena matayarisho iwe tofauti. Unaweza itwa na mwito mmoja, lakini assignment ikawa ni tofauti. Unaweza kuwa na matatizo aina moja, lakini njia ya kutatua ikawa tofauti. Kwa sababu kila mtu ana kusudi linafanya hiyo jambo litendeke kwake. Kama ni shida. Wote wanaotapika na kuhara na kusikia kizunguzungu na kukunywa na kutapika, si wote wana ugonjwa wa kufanana. Hizo ni manifestation. Ukiwatibu na dawa ya kufanana unaweza poteza. Mpaka lazima uchunguze kila mtu, kila mmoja kini cha matatizo yake. Nilikwambia kama pastor nimehubiri kwa makanisa, naitwa nahubiria watu wanafurahia kabisa. Hata watu wakitoa sadaka hapo. Watu hata anaambia watu, tumpatie pastor pesa apate fare, apelekee mke wake na watoto maziwa. Watu wanainuka wanatoa. Naona vile zinatoka.
Nikienda niketi kwa ofisi na ngojea huyo mhubiri akiniletea niletea bashi. Aniambia, unaona hii? Si unajua saa hii ni ngumu sana. Tumefaulu tu kusanya kafea. Shika tu maziwa hatujapata. Na ilitoka pale nyingi ukiona. Unaenda mahali mpaka watu wanatoa mazawadi mengi. Lakini kwa sababu ya respect huwezi kuokota pesa ambao watu wanakupatia. Si wanatupa hapo. Ukihubiri wanakutupia pesa. Wewe unaendelea, ukimaliza unaenda ukijua ushers wataokota alafu watakuwekea kwa bahasha walete. Lakini pastor wa kanisa ana order, wanaokota, wanatoa zile pesa, wanampunguza, wanaweka kadogo. Wanakuletea, wanakuambia pole, watu ni hawana pesa. Hiyo ni pastor. Nihubiri nyingi, sehemu nyingi nilitembea miguu. Nilibadilisha magari nikirudi nyumbani. Hata kuna wakati nilipana magari bure. Lakini si kwa sababu sikuwa na fare, beg. Si kwa sababu bure ati kwa sababu nilikosa, nilinyimwa yani. Nilinyimwa. Kuna wakati niliachwa kwa hoteli, nimehubiri wiki nzima nikaachwa, na ni mji wa kigeni, na nikaachwa bila bili ya chakula kulipiwa, bili ya kulala wiki nzima na fare sina. Ilipofika Jumapili kama saa hii nikaachwa. Lakini kipawa changu ndio kilinifungulianga njia ya kupita. Unaona, mahali nilisahaulika nikashindwa mtu wa kuongea na yeye, na niko na briefcase peke yake. Naonekana vizuri lakini sina chochote. Niko town. Niliingia gari, manamba akaniangalia. Akasema, "Ai, afande. Hey, karibu. Hey, umekuja huku leo, umekuja na mguu. Umesahau gari yako. Karibu, karibu." Nikaingia, akanisongea kiti ya basi yenye naenda mahali naenda. Akasema, afande. Akawa anaokota pesa kwa watu. Si unajua watu wanaandika, kata receipt anakupa, next. Hivyo anaandika, anaweka hapa, anakata. Sasa hivyo hivyo na anaongelea. Afande, unajua hiyo siku ulinisaidia sana. Hiyo siku ulinisaidia sana. Akifika kwangu anaruka, anaitisha huyo mwingine. Hivyo mpaka akimaliza basi naondoka, anachukua 500. Ananipa, ananiambia ulinisaidia sana. Mkubwa, kula hii kidogo tu. Hii kidogo tu. Lakini hiyo maneno alikuwa anasema mimi sijui, sijawahi kuwa police officer, sijawahi simama kwa barabara mali nikamwokoa mali, sijawahi. Lakini mara moja tu nikagundua, oh, Mungu amemfanya yeye anione kama polisi fulani mahali aliyemsaidia ili mimi nifike mahali naenda bora. Sasa kunyamaza kulinisaidia. Niligundua hii haraka na nikanyamaza. Nikaenda, ni hiyo siku nilienda mpaka nikafika kwa mji. Hiyo headquarter inabidi hiyo gari inaishia hapo. Inabidi natakakana kwenda ingine. Sasa ukiwa kama Nairobi unataka kwenda Mombasa, sasa utafanya nini tena? Umeshapita muujiza wa kwanza. Wa pili, niliondoka tu nikaenda kwa basi, kwa ofisi yao. Hapo mahali nimefika. Habari zenu, naenda Mombasa. Sawa. Keti hapo. Sasa nikamwambia, unaona vile nafanana? Pesa sina. Lakini hii briefcase iko na vitu ambavyo vinapita pesa ambao unataka. Chukua mkae nayo, mnipeleke mpaka mahali naenda, nitashuka niende, nitarudi kwa ofisi kuchukua hii briefcase. Wakasema haina shida. Keti hapo. Ni basi ambayo hawabishana, hawawezi kuruhusu hata shilingi moja ibaki. Nimefika hapo, nimeingia. Nimeenda, nikifika kwa njia nasimama. Habari zenu nyote. Kabla hatujafika mahali tunaenda, wacha niombe. Wakasimama wakasema hii basi watu wahubiri. Wewe keti tu, kwanza hauna pesa. Sasa utahubiri hapa. Wewe kwanza mapasta mnatusumbua. Nikaketi.
Kaenda mbali, kafika mahali wenye wanafika. Wale mnaenda Mombasa, si kuna mahali mnafika mnaenda kunywa chai Mtito Andei. Basi kafika hapo, watu wote wanaenda kunywa chai, mimi nimebaki hapo. Huyo kondakta akaniita, akasema njoo. Tukaenda na wao, wao hawakulangi chai, wao wanakunywa chai na kuku na wali na nini na nini. Nikawekewa hapo, na mimi sikulangi hiyo vitu hapo kwa njia. Nikaketi nikakunywa kachai, nikitoka tukarudi. Tukifika Mombasa, nikasema sasa ni vile tuliongea, wakasema mpatie hiyo nini, pastor utatuombea. Chukua briefcase yako enda. Utatuombea. Unaweza tupwa mahali, lakini kwa sababu ya kile umebeba kitakusaidia kupita mahali pale. Unaona? Kile uko nacho ni cha muhimu sana, usikidharau. Watu wanaweza fungiwa, lakini ikifika wewe utapitishwa. Silikwambia kambi moja ya jeshi siku moja waliniambia nisikanyage kwa gate, nitembelee 300 mita mbali, sababu niliwatatiza kwa hiyo kambi ya Kenya Navy, jeshi hapo Mtongwe. Sasa nilikaa muda, siku nyingine nikaenda na gift. Huyu ndio gift. Si nimesema wife is a gift. Nikaenda na yeye pale. Tulikuwa sijafanya harusi, ilikuwa bado. Kapita pale. Kwa huyo mtu akaniona akasema tena ni huyu jamaa. Akona msichana. Wakasema wacha apite. So nilipitia Navy. Unakumbuka siku tulipita Navy? Hiyo mtu alikuwa hapo alikuona ndio akasema basi wacha apite. Asifiwe Yesu. Wewe una kipawa gani ambacho kitakusaidia kupita mahali ambapo huwezi pita? Kama uko peke yako huwezi pita. Ukiwa na kipawa unapita. So wanawake ni moja ya vipawa. Ndio maana Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, naye atapata kibali kutoka kwa nani? Kuna mambo yanakuja kwako mazuri because uko na mke. Lakini si mwanamke tu woman. Kuna matatizo yanaweza kubisha kwako mzee ukikutana mtu ambaye si mke wako, lakini ni mwanamke tu ambaye ni kisirani. Shetani akitaka kukulani mwanangu, atakuletea kupenda mwanamke kama mke wako ambaye ni mtu amebeba laana, mikosi na visirani na si mke, afai kuwa mke wako. Utaoa mtu makosa. Ukioa mtu makosa, shida ndio hiyo. Si hata saa hiyo unaona ni kweli. Sasa utafanya nini? Kuvumilia ama kuoa mke wa sawa? Ni kuoa mke wa sawa nani? Unavumilia nini? Miaka ikungojei. Hatunangoja mke wa sawa. Huwezi mpata. Ni hawa tu unaona hawa, unaona hawa tu unaona hapa. Unatembea kati yao, umeolewa. Umeolewa. Ukipata hajaolewa muulize wewe ni wa sawa ama si sawa? Unangoja wa sawa atakuja lini? Uliza ule jamaa mwisho. Ati mke wa sawa atamngoja atampata kweli? Unakaa tunangoja. Hata wale unaona saa hii ni wasawa, hawakuwa wasawa. Wanaendelea kuwa wasawa kwa sababu ya Kristo. Unaona? Kwa hivyo hii nyimbo ya mke mwema atoka kwa Mungu, nimemwomba Mungu na ngojea, acha nayo. Hiyo ni utapeli wa nyimbo tu kutafuta pesa ya watu. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna utapeli. Hizo ni nyimbo za starehe tu za kusaidia watu. Hiyo ni kipawa, anasavu watu. Anatumbuiza watu. Kipawa chako kikupatie nafasi, lakini kitunze, kilee. Angalia vitu ambavyo ukiongeza kwa kipawa kitainuka. Usimwagilie matatizo ambaye ataua kipawa chako mafuta yale ya kuchoma kipawa chako kiangamie. Mwagilia mafuta ya kusababisha kiinuke zaidi. What do I say? Identify the food of your gift. Tafuta chakula ambacho Kipawa chako kinaweza kula. Unaona kipawa chako kinaweza kuwa saa hii kimekuleta mpaka hapa, na unatakana uende mpaka ile pila ya mwisho, na kulingana nguvu ambayo kiko nacho hakiwezi kupita hapa. Inabidi ukilishe ndio kipite hii level. Ni hicho hicho kipawa, lakini kinatakana kugrow. A gift is supposed to grow. A gift is supposed to grow. You build it. Unaichochea, unaiandaa, unaitayarisha ili isonge mbele, ikupeleke kule unatakana. Kama ni saving, ulikuwa una save imefika milioni 1.25, milioni 1 na nini, 1.5 million, eh? So umesave hapo. The only thing ambao unaweza kupata kwa milioni 1.5 gari ni Probox. Hiyo ndio utapata, na utabaki na hela kidogo ya kuweka mafuta. Ni kweli nani? Na hizi masienta hizi za 1.8 na nini na nini utapata. Ukitaka ununue Land Cruiser, hii kipawa ya pesa, save mpaka ifike kule. Save, iongeze. Ukikosa kuongeza itabaki hapa hapa tu. Sasa gundua ni eneo gani, lijaze, lifanyie kazi, lilee, litayarishe, ili mwaka ujao heshima ambayo umepata mwaka huu, hii heshima iongezeke juu. Mafuta uliyomwagiwa mwaka huu, hayo mafuta yakuje juu yako. Majibu uliyojibiwa mwaka ujao upate double, double, double. Build your gift, exercise your gift, release your gift. Ifanyie kazi. Kipawa ikikaa bila kazi inaharibika, ni kama magari yaliyopakiwa. Mpaka itumikishe. Tumia ile nafasi uko nayo, tumia kitu uko nacho. Amen. Now what do you have? A precious vessel. You carry something inside. Wewe ni chombo cha dhamana, kuna kitu unabeba cha muhimu. Na mimi nataka nimalize nikiwaambia ninyi wenyewe ni vipawa, ninyi wenyewe ni zawadi. Ninyi wenyewe mmepeanwa kwa hiyo jamii kama vipawa. Umeoa hiyo ndoa, wewe ni kipawa. Umekuja kwa hiyo ndoa, wewe ni kipawa. Umezaliwa kwa hiyo ndoa, kwa hiyo familia, wewe ni kipawa. Kwa hiyo boma, wewe ni kipawa. Umekuja kanisani hapa, wewe ni kipawa. You are a gift in this church, you are a gift in this ministry. Do something as a gift to help the believers, to support the plot of the church, advance of the ministry. Do something katika maeneo ya maisha yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya nyumba yako. Usiache watu wako wakangamia. Mwanangu, una neema juu yako, una neema juu yako. Watu wako wasikufe kwa madeni when you are alive. Kataa. Na mimi nitakuwa majibu. Amen. Nitakuwa majibu kwa ajili ya watu wangu. Inuka tuombe. Inua mikono mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, kila mmoja wetu hapa aliyepata karama na kipawa, wengine ulizaa, uliwaumba nasi tukiwa navyo, wengine ukatulea katika njia fulani, vipawa vikaingia. Wengine Bwana, kwa kuokoka na kumpokea zawadi ya uzima Yesu Kristo, hii gharama ikaingia. Hizi gharama zote zimeingia kwa ku beautify our life, to make our life better, na kusaidia wengine kwa utukufu na heshima jina lako. Wawe vijana, wawe wazee, wawe wamama, wawe watoto, kuna kitu cha dhamana kiko ndani yao, na kipawa cha mtu humfungulia milango. Yusufu alikaa gerezani kwa kutumia kipawa, akawa prime minister, akafanyika suluhisho kwa ajili ya wale waliokuwa nyuma wakiona matatizo ya chakula. Baba, kufanya mtu hapa awe suluhisho kwa ile nyumba, kwa ile boma, kwa ile familia. Fanya huyu dada akubalike, huyu ndugu akubalike, fanya huyu mzee akubalike Bwana. Wafanye wawe vipawa zitakazokuwa za kutumika hata katika nyumba hii, katika kanisa hili na katika huduma hii, kwa taifa hili la Kenya, Maeneo popote wanaotoka na kuzaliwa, wawe nyota na vipawa vya kutumika maeneo pale. In the mighty name of Jesus. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kuniumba na kuniokoa na kunifanya kuwa zawadi katika ulimwengu huu ndani ya ufalme wa Mungu. Kuanzia leo nimejua mimi ni zawadi, ni kipawa kwa maisha yangu, kwa nyumba yangu na kwa ukoo wangu, kwa boma letu, kwa kijiji chetu, kwa kaunti hii na taifa hili na duniani. Unifanye kuwa kipawa, unifanye kuwa nyota yenye kung'aa, unifanye kuwa mwezi utakaosababisha miezi na majira, unifanye niwe jua la haki linaong'aa katika generation yangu. Bwana Yesu, chochote kizuri ndani ya maisha yangu ambacho kimezuiliwa kwa tabia zangu mbaya au uchawi au rogi, leo kuanzia sasa ninaamrisha kila kizuri ndani yangu kikatokee, kikatokee, kikaongezeke, kikaongezeke, kikamee, kikazae, kikakue na kuongezeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema, Bwana Yesu, kila kipawa cha kiroho ambacho kiliingia ndani yangu wakati nilikuwa kupokea na ukaniokoa, na hiyo kipawa na hiyo zawadi iko ndani yangu, lakini imeganda. Sasa ifanue, ifunue, ianze kufunuka na iyeyuke, ianze kuzaa matunda katika jina la Yesu. Zawadi ya mtu humpatia heshima. Baba, ninaomba watoto wadogo, wazee, vijana wa kike, wa kiume, kila mmoja amenisikia. Ninaomba zawadi zilizo ndani yao, vipawa vilivyo ndani yao, karama ambazo ziko ndani yao, zisiwawache mahali walipo, wasikufie kwa shida zao wakati wako na majibu katika maisha yao. Naomba hizo karama na hizo vipawa vikainuke, vikawe majibu kwa maswali ya watu, vikawe njia mahali hapana njia, vikapeane heshima katika maisha yao, katika nyumba zao na katika kazi ya mikono yao. Wabariki mchana wa leo, zawadi zao ziwalete mbele ya heshima wanapokutumikia wewe Mungu na wanapotumikia wanadamu. E Bwana, kutana na wao katika heshima. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba katika imani. Sema amen tena kubwa. Yusufu alifanyika zawadi, kawa prime minister. Maandiko yanasema akawa ndio mwenye kupreserve, kaweka nafasi kwa ajili ya watu wake waliokuwa na shida. Na mimi nakuombea ukaende mbele ya watu wako, utengeneze njia, watayarishie watu njia mahali hapana njia. Kila ambacho hakingewezekana kiwezekane kutoka saa hii. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, may the Lord quicken your gift. Usikalie chochote, usizike chochote, maana ni kipawa cha Roho, kitaenda kuwa zawadi ya muhimu kwa wale walio nyuma yako. Amen. Bwana akuwezeshe uwe na mafuta yanayokuinua kila wakati bila kukaa. Watu wanaweza kataa kukipokea, lakini kama kinampa Mungu utukufu na watu wengine wanacheka kwa ajili ya hiyo, keep it up. Endelea tu. Hiyo ndio vile Mungu amekujalia. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba tutoe sadaka zetu mbele za Bwana. Baba, ni asante kwa matoleo. Watu wako wanapokutolea zawadi za vipawa vya hela zao, ukapokea zawadi hizi na ukapatia majibu sawa sawa na vile imeandikwa. Na bariki mikono ya kutoa na zawadi zinavyotolewa kwa bahasha hizi. Neema yako Bwana itoshe juu yao. Bariki kila mtoaji in the name of Jesus. Amen. Thank you so much. Naomba mkachukue za bahasha, katoe zawadi zenu za siku ya leo kwa hiari ya moyo na kadri ya vile Bwana amekubariki akuwezeshe in the name of Jesus. Wiki hii ni ya Christmas. Bwana awabariki mnapotoa zawadi zenu katika wiki hii. You are favored. Oh, oh. Ya, kuja tuweka hapa baba. Leta hizi. Nasema ndio